Tuko Temeke hapa, tumewatembelea baadhi ya mashabiki wa Simba ambao wana yao ya kusema kuhusiana na timu yao, namna ambavyo imeumaliza msimu. E bana, Simba unaizungumziaje?
Kwangu mimi Simba naizungumzia kama timu kubwa barani Afrika. Umeona ni moja ya timu kubwa, lakini kikubwa kwa nyumbani matokeo yetu hatujafurahishwa nayo. Kiuhalisia ndio huo, matokeo hatujafurahishwa nayo. Tuna mwaka wa pili sasa hizi hatuna kombe lolote. Tunachekwa huko mitaani, hatuna raha yani, umeona.
Simba wafanye nini kwenye msimu ujao? Kwa sababu tunaweza kusema wameumaliza msimu kwa namna hii. Kitu gani wafanye, kitu gani wapunguze?
Kitu cha kufanya kwanza ni usajili. Hicho ndio kitu cha kwanza. Hamna kukwepa, hamna njia ya shortcut kwenye usajili. Umeona, lazima wafanye kweli kwenye usajili, watuletee watu wa kazi. Umeona, waje wafanye kazi kweli. Umeona, sio wanatuletea kina Sawa Dogo hawachezi, viwango vyao ni sawa sawa tu na wachezaji wetu wengine, na anazidiwa pia na wachezaji waliokuwepo hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo cha kufanya scout ifanye kazi ya maana, tuletee watu tuje na sisi tushindane na wenzetu. Umeona, tushachoka kuchekwa mwaka wa pili usaizi, roho inatuuma. Umeona, sisi sio kwa kufikia level hii kukosa kombe lolote Tanzania mwaka wa pili ni aibu kubwa kwa klabu yetu. Umeona.
Sawa, ukipewa nafasi labda ya kuchagua wachezaji ambao upendezwi nao kwenye msimu huu, ni mchezaji gani ambaye unatamani aondoke na mchezaji gani ambaye unatamani abaki?
Labda sasa uniambie kwanza kwa kigeni au hapa nyumbani au wote nitaje kwa pamoja?
Kwa pamoja?
Nitakutajia wapo wengi, nitaanza na nani, Otala, umeona, nitakuja na Joshua Onyango na ashachoka, tafutiwe mbadala. Umeona, kuna huyu Sawa Dogo na ndo kabisa, umeona. Yaani kwa kweli kwanza kwa hao hapana, wapo wengi na Nasoro Kapama wapo, kina Nyoni watakiwa wapumzike, wapo kina Gadiel Michael, kina Israeli, yani timu inatakiwa ifanyishwe maboresho makubwa sana. Umeona? Wapo wengi tu.
E bana, Joash Onyango ni moja kati ya wachezaji ambao naamini wanafanya vizuri. Kwa sababu gani unamtaka aondoke? Kwa sababu ninachoamini kati ya wachezaji wanaoanzia benchi namzungumzia Mohamed Ouattara, lakini Kennedy Juma. Yeye Joash Onyango ameonekana kusimama vizuri. Ni kwa nini unamtaka Joash Onyango aondoke, na ungepewa nafasi ya kuchagua mbadala wa Joash Onyango ungempendekeza mchezaji gani?
Mbadala wa Joshua Onyango mbona wapo tu mabeki wazuri tumewaona. Kuna yule Mnyarwanda anafanya vizuri kule Marekani, kuna yule Fasika Indumba yuko South Africa, aje pale akisimama na Inonga mazingira atakuwa mazuri, kwa sababu Onyango kila tunavyozidi kwenda tunamuona anashindwa kujiamini yani. Yani anaweza kurudishiwa mpira atasababisha kona, tutafungwa goli, au atashika mtu anakuja na mtu mpaka nje pembeni, hapo mwisho wa siku huyo mtu anamtoroka, anaingia kwenye box, anamshika, anasababisha penalti. Ukiangalia mechi nyingi huwa makosa anajirudia ni hayo hayo. Inaonyesha kabisa jinsi gani sasa huyu jamaa anaenda sasa anachoka. Umeona, kwa sababu na yeye ndio hivyo, tuna nguvu, unaona kama zinaisha sasa.
Unaamini mara baada ya aliyekuwa msemaji wa Simba zamani Haji Manara baada ya kuondoka ndo sababu ya Simba kukosa ubingwa?
Na hapana, mimi nakataa, sio sababu.
Haya, asante.